Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa siku njema tena ya leo ambayo ametuneemisha kuonekana mbele ya vyombo hivi na mbele ya yenu wapendwa. Bwana Yesu Kristo aliye hai asifiwe. Ninakuja kutangaza habari hii, jambo hili ambalo Bwana ameniambia kwamba niwafikishie watu katika ulimwengu. Nayo mesaje hiyo inazungumza ikisema hivi: ndipo nilisikia Roho wa Bwana ananiambia, tazama chuma hiki ambacho ni chuma cha usafiri kimekuwa tayari. Ndipo niliona chombo hicho. Hicho chombo kilikuwa ni cha kusafirisha watu ambao hawana mizigo, ambao hawana mizigo yoyote mizito. Ndipo Roho wa Bwana akaniambia, tazama hapa. Ndipo nilitazama kwa makini, nikaona chombo ambacho sitakieleza, lakini nilikiona kwa uwazi, wazi sana, wazi kabisa, lakini kwa sababu muda ni mchache sitakifafanua namna kilivyo, ila nitasema mesaje ambayo itasaidia watu kuliko chombo. Chombo ni cha muhimu, lakini mniwie radhi, sitakizungumzia zaidi. Ndipo nilikuja kuona chombo hicho ambacho Roho wa Mungu alinionyesha, akaniambia hichi chombo kimeshaegesha, kimesha kuwa tayari, kinasubiri sasa maabiria waingie, maana hakiko tena juu wala fasi yoyote, kimesha kuwa tayari kwa kuwaingiza maabiria wasafiri ambao kitasafirisha. Maana chombo hiki kimeletwa kwa kuwasafirisha wasafiri ambao watakwenda kusafiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Ndipo nilikagua chombo hicho, hakika nikaona ni cha usafiri. Tena milango yake imekuwa wazi kwa kuweza kuwapakiza wasafiri mara moja, watasafirishwa. Kanisa, mko wapi? Watakatifu mko mnini? Mko wapi wana wa Mungu? Chombo karibia kitaondoka, karibuni chombo kitaondoka. Chombo kimekuwa tayari, chombo kimekuwa wazi, wana wa Mungu. Mwana wa Mungu uko wapi? Jiandae mapema, harikisha kwa kujiandaa. Chombo kitakapofungwa hakuna yeyote atakayeruhusiwa tena kuingia. Ukikumbuka, safina ilibakizwa milango wazi kwa muda kadhaa, lakini muda wa Bwana ulipofika safina ilifungwa, hakuna aliyeruhusiwa tena kuingia. Bwana ameniambia nitangazie ulimwengu, chombo kimekwisha kuegesha hapa, kimekwisha kuwa tayari. Haleluya! Na milango imekuwa wazi. Wasafiri tuko wapi? Enyi mliojiorozesha kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mko wapi? Chombo kimekwisha kuwa tayari. Ingieni haraka kwa wepesi, maana kitakapofungwa hakuna ambaye atakwenda kuruhusiwa tena kuingia baada ya kufungwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo Roho wa Mungu aliniambia, nenda kawaambia ulimwengu, tangazia tangazo hili ulimwengu wote usikie. Yeyote atakayezubaa basi, lakini vizuri atakuwa amesikia kwamba chombo kimeshakuja na kimeshafika na kiko tayari kuwachukua wasafiri. Bwana Yesu atukuzwe.
Mara moja Roho wa Bwana akaniambia mesaje fulani kwa lugha fulani. Ndipo nilisema, Bwana, naomba utafsiri wa lugha hii ili neno hili lisinipite. Bwana akaniambia, kawafikishie ulimwengu mesaje yangu hii. Wasome, tusome katika kitabu cha Ufunuo. Hiyo ndiyo tafsiri ya lugha ambayo Roho wa Bwana aliniambia. Akanituma nisomee ulimwengu mzima neno hili ambalo linapatikana katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana sura 5 mstari wake wa 4 mpaka mstari wa 7. Tunasoma kwa jina la Yesu. Tuangalie linasema namna gani. Neno la Mungu linasema, nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu cha zile muhuri zake saba. 6. Nikaona katikati ya kile kitabu cha enzi, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi, samahani, cha enzi na wale wenye uhai wane, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. 7. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Bwana Yesu Kristo asifiwe na ahimidiwe milele. Hilo neno ndilo niliambiwa kwamba tafsiri yake ndiyo inapatikana katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana sura 5 mstari wa 4 mpaka 7. Tafakari na wewe maneno haya pamoja na kuongozwa na Roho wa Bwana, utaunganisha pamoja na ujumbe huu ambao nilisema Bwana amenipatia kwa ajili ya wasafiri, kwa ajili ya chombo ambacho kimekwisha kuwa tayari. Roho wa Bwana atusaidie. Ndipo mara moja niliposoma neno hili nikaonyeshwa. Mara Roho wa Bwana kaniambia baada ya hili neno, tazama, tazama jambo hili kawafikishie ulimwengu. Ndipo niliponyanyua macho yangu na kutazama, nikaona mkono. Ule mkono ulikuwa umeshikilia kitu ambacho kiko kama remote. Hicho kitu kilikuwa kama vile remote. Nayo hiyo remote ilikuwa ni nyeupe. Kilikuwa mfano kama vile, acha basi nikomboe muda. Kilikuwa kama vile mfano wa remote hii telekomande. Kilikuwa na mabuto kadhaa. Ndipo niliona mkono ulioshika remote, kile kitu kilichokuwa na mfano kama remote, lakini sio remote. Naleta mfano tu njo gisi ninaweza kueleza ili watu waelewe. Ndipo nikaona mkono ule ambao ulikuwa unashika kitu kile kilichokuwa kama remote, ukaingiza kidole pale kwenye yale mabuto, kwenye zile mabatani. Ndipo Roho wa Bwana kaniambia, tangazia ulimwengu mara moja ya kwamba mkono umeshaweka kidole kwenye batani. Kinachobakia ni kimoja tu, hiki kidole kikivinya na basi mambo yatakuwa yamekwisha. Lakini waambie kwamba mkono ulishatiliwa kidole kwenye remote.
Sasa mtu akiweka remote kwenye kidole mara moja, unajua hapa kinachosalia ni kubonyeza tu. Kibonyeza ndipo kila kitu kinakuwa sasa jinsi ulivyotaka kiwe. Bwana atubariki kwa neno hili, na Bwana tusaidie ili tujiandae na kujiweka tayari. Wasafiri, karibuni, chombo kimekwisha kuwa tayari. Bwana, katika jina la Yesu nakushukuru kwa maana wewe ni Mungu pekee, hakutatokea mwingine zaidi yako. Wewe ndiwe Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho, utangazaye mwisho kabla ya mwanzo, uliyekuweko, ambaye upo, utakayekuweko hata miisho ya dunia. Nakutukuza Baba, na kuinua Mesia, na kusujudu na kukuheshimu. Bwana, tuweke tayari. Bwana, tuondoe katika uzubazi wa mambo ya ulimwengu, maana nyakati zimepita haraka upesi, zimekwenda. Twaomba Bwana utuvike, twaomba utupe kukesha, ili tukawe kama wale wanawali tano walioonekana wenye busara. Utuondoe katika wale wanawali tano wenye upumbavu. Baba tusaidie, Baba tukesheye, tupe roho zetu kukesha na kukuchunga na kusimama kwenye zamu. Usifiwe Yesu, maana uko pamoja nasi hata mwisho wa dahari. Mwandae bibi harusi wako, msaidie bibi harusi wako asiweze kuchelewa. Tusiweze kucheleweshwa na mambo ya ulimwengu, tusicheleweshwe na giza la mwovu. Tuokoe, tusaidie, tusicheleweshwe na uzubazi wa ulimwengu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Tupatie kukesha, tupatie kuilinda zamu, tupatie kuchunga mafuta, utupatie kuchunga mafuta ya Roho wako Mtakatifu ndani yetu. Tupatie kukesha ili Bwana Yesu ambaye ni Bwana harusi aweze kunyakuliwa na kwenda pamoja nawe kuishi maisha ya milele. Na kushukuru kwa ujumbe huu ambao umekwisha kufikishia ulimwengu. Wape watu wako kukesha, tupatie wana wako kukesha na kukaa macho na kukaa chonjo, ili tusije tukachelewa, ili tusicheleweshwe. Ondoa mizigo yote inayowafunga watu wako Yesu. Yesu Kristo, uturahisishie, uturahisishe ili tuwe wepesi katika kunyakuliwa na wewe. Usifiwe, maana unasikia na unatenda zaidi ya maombi yetu. Kwa jina la Yesu nawaweka wapendwa hawa mkono mwako. Sote twajimimina na kujikabidhi mkono mwako, tuamini unatenda kwa uwezo wa jina la Yesu, mfalme kiongozi mwema uliye hai. Amen. Amen wapendwa. Amen.